Na ni kwamba kwa mara ya tatu gavana wa Nyamira Amos Nyaribo amenusurika kutimuliwa, jaribio lililoonekana kama shinikizo la kisiasa na linalozidi kupanuka katika eneo la Gusii. Na sasa maswali mazito yanaibuka kuhusu mwelekeo wake wa kisiasa, huku wandani wa Daktari Fred Matiang'i na washirika wa serikali wakivuta kila upande. Katika mazingira yenye mvutano, Nyaribo amekuwa kitovu cha mchezo mpana wa kisiasa unaowahusisha magavana, wabunge na viongozi wa kitaifa. Gavana Nyaribo amesema kuwa hatajiunga na serikali jumuishi. Nyaribo aliyezungumza hayo baada ya kuponea kubanduliwa nje ya bunge la Seneti akiwa na mawakili wake na baadhi ya wawakilishi wadi wanaomuunga mkono.
Ya Mwenyezi Mungu tumeweza kufaulu. Kufaulu hii sasa si yangu peke yangu, ni ya watu ya Nyamira wote. Nashukuru wale wamehusika na hii kesi kutoka mawakili, supporters and members of my cabinet. Kitu naweza sema ni kwamba kuanzia sasa watu waache mambo ya fitina, waache kuelekezwa na wengine. Kama iko kitu, wacha tusuluhishe huko nyumbani, tusikizane, tuelewane, ndio tuweze kuendesha Nyamira mbele.
It was very clear, as we had indicated, that this motion of impeachment did not meet the threshold. And the threshold I'm talking about is the two-thirds threshold, which is provided for under Section 33 of the County Government Act. This issue of threshold and the element of removal of a governor from office, I will say it is sui generis. It is unique on its own, unlike any other motions that are passed at the County Assembly, which in most cases will be a third or majority of the third of the members in the County Assembly. And this is a very good precedence that has been set. Much as the Senate didn't delve into the issues of proxy, we have highlighted, and you could feel that the element of proxy does not exist in the Kenyan laws. So we want to really thank the Senate, and we are very happy that they have agreed with us and they have upheld the integrity and supremacy of the Constitution.
Tunashukuru sana kwanza kwamba gavana wetu amepita, na kama gavana wetu amepita, hizi siku mbili tatu ndio tumeona marafiki wa gavana ni akina nani. Mimi mwenyewe kwanza nishukuru wale wote watu wa Nyamira ambao tumeshirikiana nao. Pia nimshukuru gavana mwenzetu, Gavana Simba Arati, ambaye tumeshirikiana na yeye, na ni muhimu sana kwa sisi watu wa Nyamira na watu wa Kisii tunataka peace ikue ndio maendeleo ifanyike. Alafu pia kwenda mbele tuambie assemblies, kama mnafanya impeachment lazima mfuate sheria.